Haya, hapa tutafanya mazoezi kutumia njia ambazo tumesoma. Haya, nambari ya kwanza. Kulikuwa na kuku 12 kwa shamba. Haya, kulikuwa na kuku 12 kwa shambani, tuseme shambani. Shambani. Haya, sita wakaenda msituni. Kuku sita wakaamua kwenda msituni. Ni wangapi wamebaki? Wangapi wamebaki? Haya, kuna kuku 12. Haya, sita wanaenda msituni. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, sita wanaenda msituni. Wangapi wanabaki? Sita. Kwa hivyo pia hii inaweza andikwaje? Sita wako shambani, wamebaki shambani, na sita wengine walibaki, walienda msituni. Lakini bado kuku ni 12. Haya, swali lingine. Nia alipewa, tuseme Nia alilipwa shilingi 9. Haki ni mtu mwingine, Haki ni jina la mtu. Haki alilipwa shilingi 6. Na Penda alilipwa shilingi. Walilipwa pesa ngapi kwa jumla? Haya, hapa tunaongeza zote tatu pamoja. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Haya, hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kwa hivyo jibu ni hiyo, rahisi sana. Ha? Lulu, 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 Lulu jina la mtu. Lulu, Lulu kwa Kiingereza linaweza maanisha pearl, like pearl. Ha? Lulu alitazama magari tatu za njano, nne nyekundu, nane buluu. Tuseme samawati? Hapana, tutasema tu buluu, buluu. Haya, tunaulizwa alitazama magari ngapi kwa jumla? Alitazama magari ngapi? Haya, alitazama magari, hizi magari kwa 1, 2, 3. Alitazama tatu za hizo rangi, alitazama nne nyekundu na alitazama nane buluu. Haya, kwa hivyo kwa jumla alitazama magari ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tumeongeza tu hivi na tukapata jibu. Na ni hivyo. Asanteni, hiyo leseni imeisha hapo. Asanteni.